Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Acha nikusifie cause mi nishapendaga venye ulivyo msup ndo shandimaga mtoko bila mkoko ila na vimbaga geto kila ligi kila mechi tushashindaga we kwangu hiti bila kiki yani vivi mani skendo soza gigi mani vipi kwani kuna tatizo kwani kusifia venye mtamka una pipi ndani. Unajua nini maze?
Karibuni watazamaji wa Global TV ambapo tuko na msanii wa Bongo Fleva anaitwa COYO. Nafikiri vitu vyako unavipata na kuvisikia vizuri na umekuwa ukimfuatilia huko nyuma na ngoma kibao ambazo amefanya na anafanya vizuri sana sasa hivi katika industry ya hip hop. COYO, nataka kujua tu labda sasa kwamba tushafanya interview nyingi sana na wewe kupitia Global TV, lakini leo ningependa zaidi tuzungumzie kwenye swala zima la music industry na zaidi tuweze kujua, hebu tupe picha sasa ya mwaka huu wa 2018.
Kitu cha kwanza naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeona mapokezi yamekuwa mazuri kwa mwaka 2017. Umekuwa ni mwaka mzuri na ni mwaka wa ufunguzi mzuri kwenye muziki wangu. Nikianzia naweza kusema kuanzia kazi ambazo zimetangulia kabla ya kuongelea mwaka 2018. Kwa hiyo nikiongelea kitu kama Ziwafikie, Itakucost, Nyakanyaka, kitu kama Njoo Baadaye, ni vitu ambavyo vimefanya vizuri na ni ngoma nzuri zimepokelewa vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Pia naishukuru management yangu ambayo imeweza kusimamia vizuri kazi zangu mpaka zimefika katika ukubwa huo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nina vitu vingi ambavyo nimejipanga kwa mwaka 2018. Kwa hiyo watu tegemee kazi nzuri zinakuja, kwa sababu siku zote mimi sipendi kuangusha mashabiki wangu. Ukianzia kwanza kwenye kazi yangu ya kwanza tangu nimekuwa chini ya uongozi wa Tetemesha. Tukiangalia kuanzia Njoo Baadaye ilipokelewa vizuri na ni nyimbo ambayo imekuwa ya kwanza, naweza kusema imekuwa ya kwanza official kwenye chini, ikiwa chini ya management, na imepata mapokezi mazuri ingawa haikuwa na video, lakini imepokelewa vizuri ikiwa ni audio vile vile. Kwa hiyo iliniandalia mazingira mazuri ya kuachia ngoma zangu ambazo zilifuata kwa mwaka 2017, ngoma tatu ambayo ni Ziwafikie ilipokelewa vizuri, na ukiangalia Njoo Baadaye na nini Itakucost pia ikawapokelewa vizuri na inafanya vizuri mpaka saa hizi. Leo hii Nyakanyaka pia imepata mapokezi mazuri, kwa hiyo imekuja kufungua mwaka vizuri 2018. Kwa hiyo watu wategemee kazi nzuri na kubwa ambazo zitakuwa katika ukubwa ambao mimi mwenyewe naamini kwamba sitawaangusha mashabiki wangu.
Okay, katika hayo malengo unataka kujua kuna vitu vingi ambavyo labda mimi naweza nikakuuliza zaidi kutokana na kwamba ukiangalia mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka ambao wasanii wamekuwa wakiachia nyimbo karibia kuna watu walikuwa wanaachia kila wiki, wengine kwa wiki unakuta wiki moja kaachia nyimbo mbili.
Nyimbo mbili.
Labda hili swala kwa COYO likoje kwa mwaka huu?
Kitu cha kwanza mimi huwa naamini kwamba mziki mzuri unaweza kila mtu ana nani zake, ila mimi naamini kwamba mziki mzuri unaweza ukadumu mpaka leo hii. Mimi naweza nikajitolea mfano mimi. Mimi nimekuwa nikiulizwa na watu, mbona umeachia nyimbo kwa muda mfupi sana unaachia ngoma? Lakini si kwamba nimeachia kwa muda mfupi. Kwa mwaka nimefanya kazi tatu, 2017, kazi tatu. Zinaonekana nzuri, yani ule uzuri unafanya mpaka mtu anaona kama muda ulikuwa bado, yani ngoma inahitaji muda, ingepewa muda ili uachie ngoma nyingine. Kwa hiyo inawezekana ningekuwa na ngoma mbili au ningekuwa na ngoma moja, kwa sababu ukiangalia Ziwafikie ni ngoma yangu ya kwanza kwenye mwaka 2017, lakini inafanya vizuri mpaka leo. Itakucost ni ngoma ya pili, lakini inafanya vizuri mpaka leo. Mpaka nimekuja kuweka Nyakanyaka pia imepokelewa vizuri na inafanya vizuri mpaka leo. Kwa hiyo zinaonekana ni zimetoka kwa muda mfupi. Lakini siamini kwamba ukitoa kazi nyingi labda ndio utakuwa unafanya vizuri zaidi au labda ndio utaonyesha kwamba una uwezo zaidi. Mimi siamini, mimi naamini tu kazi nzuri inapotoka unaweza kufanya hata kazi nzuri ndani ya mwaka na ikaendelea kukuweka sehemu nzuri na ukapata shows kibao. Kwa hiyo siamini katika kutoa kazi kwa wiki labda kazi mbili, hapana.
Okay, labda ushindani kwa ujumla, yani ukiangalia hii industry inazungumzia za competition kwa maana ya kwamba yani unafanya umejipanga vipi wewe kufanya vitu ambavyo yani vitakuwa vya tofauti zaidi. Ni kwa tofauti kwa maana kwamba unapokuwa kwenye performance zako labda umeenda unafanya show labda somewhere, lakini vile vile labda nini ambacho umejipanga labda kuboresha yani katika kwa ngoma zako kwamba kitu cha tofauti kwamba hiki kinaenda hadi waniige sasa. Ile ndio na ushindani ambao kwamba wa kipekee kabisa katika industry.
Kitu cha kwanza mimi naweza nikasema mimi nina utofauti. Yaani utofauti ninao kuanzia kwenye utunzi, kuanzia jinsi ninavyo, kitu kingine ninavyoweza kusema, ninavyoimba, ninavyochana. Kwa hiyo nina utofauti mkubwa. Ukiangalia mimi kuanzia kwa utofauti umeanza kuonekana kuanzia kwenye kazi yangu ya kwanza. Ukiangalia kazi yangu kama Ziwafikie, ni mziki ambao ulikuwa kifupi, palikuwa mpaka watu nilikuwa napata comments za watu tofauti tofauti, mtu anakuambia vitu kama hivi kulikuwa hakuna Bongo, yani hakuna kitu kama hiki. Kwa hiyo naweza kusema utofauti huo ni moja ya utofauti kwenye kazi moja tu imeonyesha utofauti. Kwa kazi zingine nimeonyesha utofauti pia. Ukiangalia Ziwafikie ni tofauti kabisa na ITAKUCOST. Na ITAKUCOST ni tofauti kabisa na NYAKANYAKA. Yaani hiyo ni naweza nikasema kwenye upande wa kazi zangu. Na upande wa stage nadhani unanijua vizuri. Nimepata baadhi ya show hapa karibuni ambazo nimefanya vizuri kiasi kwamba mpaka imefika hatua mtu anashangaa. Na hii naishukuru Mwenyezi Mungu niliwahi kuifanya kabla sijawa hata na ngoma hata moja. Mimi nimepata bahati ya kufahamika sana kanda ya Ziwa kabla sijawa na ngoma. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nilikuwa nafanya vitu vikubwa mpaka nikawa napata show na sina ngoma yoyote redioni. Napata shows hapa na pale napiga. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nina kitu ambacho nahitaji kuonesha mashabiki wangu. Kwa hiyo nitavyoendelea kupata nafasi na nashukuru Mwenyezi Mungu nafasi nimeipata. Kwa hiyo ninapozidi kufanya kazi watu wataona tofauti wa kila kitu ninachokifanya.
Kwa hiyo hili swala, kuna swala la wasanii wengi sasa hivi wa Bongo Fleva wamekuwa na tabia ya kufanya show, yani lazima wawepo na watu tuseme wacheza show, madansa. Labda kwa upande wako hili, nimekuwa nikiona show zako nyingi ukifanya wewe mwenyewe uko peke yako. Labda ufikirii labda kwa mwaka huu kuja na kitu kama hicho.
Kitu cha kwanza ambacho napenda wajue pia mashabiki wangu, kitu cha kwanza ni kwamba mimi nahitaji kuonesha uwezo wangu. Hicho ndio kitu cha kwanza, na hata ukiangalia kuanzia kwenye kazi zangu pia naweza nikaongelea kuanzia huko. Mimi nimefanya kazi bila collab. Sina collab na mtu tangu nimeanza ngoma yangu ya kwanza mpaka leo sijafanya collab. Nilihitaji niwathibitishie mashabiki wangu kwamba nina kipi cha ziada ambacho wasijutie kumshabikia mtu ambaye mtu kama mimi, yani naweza nikasema kwamba watu waniamini. Nahitaji kuonesha, kuwapa imani kwamba tunashabikia kitu ambacho kinajua kitu gani kinafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiangalia sina collab na nimepanda stage zote ambazo nimebahatika kupata kwa wakati huu, zote nimefanya mimi mwenyewe na ninafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo watu wategemee 2018 ndio mwaka wangu wa collab na ndio mwaka wa maajabu. Kwa hiyo watu wategemee kuna maajabu mengi yanakuja katika huu mwaka. Kwa hiyo watu wategemee tu kuna vitu vingi vitakuja. Yawezekana kuwepo madensi hapa, kwa kuna vitu vingine vya ziada, kikubwa ni kupata kitu kizuri.
Yeah. Picha linaanza kani call, kanipigia insta kani follow, kidigitali tuanze kushare, acha sura body tall. Gula bia nyuma chura ndo kabisa sisiti kugharamia. Ingawa kidogo kipato changu, acha nitekeleze jukumu la moyo wangu. Bila mtutu kateka hisia zangu, acha niteketeze mwenyewe salali yangu.
Kwa hiyo yani unataka kutuambia sasa kwa kipindi hiki hapa, yani ni rahisi tukaona hata unapata mtu wa kufanya back vocal wakati unapokuwa stejini.
Kitu cha kwanza naweza nikasema ndio mwaka wa ajabu. Yaani mwaka wa maajabu kiasi kwamba kuna vingi vitakuja, vingi sana ambavyo mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba napenda viwe tunaita mshangazo. Nataka viwe mshangazo kwa mashabiki wangu. Kwa hiyo nina mengi ambayo nahitaji kuyaonesha kiasi kwamba hata niliyoonyesha kwenye ngoma zangu na niliyoonyesha kwenye baadhi ya stage tofauti tofauti nilizopata kwa mwaka 2017. Kwa hiyo watu wategemee tu kwamba kuna mengi zaidi yanakuja.
Okay, labda swala sasa tuangalie kwenye swala la upatikanaji wa show, kwa sababu ukiangalia huko nyuma kidogo, yani kwa maana mwaka uliopita kulikuwa na malalamiko kidogo kwamba show zilishuka, kwamba zikawa ni ngumu sana kutokana na kwamba kulikuwa na swala la kama wale mapromota kukua wagumu kidogo kuchukua wasanii na kuwapeleka labda resi mikoani au sehemu zingine, kwamba upatikanaji wa show kidogo ulikuwa ni mgumu. Ehe, labda kwa upande wako sasa, kwa mwaka jana ndo ni mwaka ambao naweza kusema COYO ndo alikuwa anaingia zaidi kwenye hii industry na kupata hizo show. Lakini kwa mwaka huu labda hii swala la upatikanaji wa show labda likoje kwa upande wako, umejipanga vipi ili uhakikishe kwamba unapata show nyingi kutokana na tayari ushatoa nyimbo mpya?
Mimi nikiongelea, naweza nikiongelea kuanzia mwaka jana pia. Mimi siku zote tunajadiliana na uongozi wangu. Mimi uongozi wangu naheshimu sana mawazo ya uongozi. Uongozi walinishauri kwamba kwa huu mwaka kwa kuwa ndo tunaanza, ni vyema tusianze na shows. Kwa sababu ukianza kuangalia mimi nimeanza kupiga show nikiwa na nimefanya ngoma, ilikuwa ni ngoma ya tatu. Ngoma ya tatu ndo nimeanza kupiga show. Kwa hiyo sikutaka kupiga show na ngoma mbili nyuma. Kwa hiyo tulihitaji kwanza Angalau hata ninapopata show ninajua na kitu gani cha kwenda kukifanya kikubwa zaidi ambacho ukizingatia nina ngoma hata mbili au tatu, kiasi kwamba hata shabiki asichoke akaona, yani ukampa kitu kidogo afu yani asijisikie kwamba ameonjeshwa. Kwa hiyo nahitaji nimfanyie show ya kibabe naweza nikasema. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia kwenye mwaka jana tulikuwa tumejadiliana kwamba ni vyema ukianza show ukiwa na ngoma tatu. Kwa hiyo nimeanza kupata show mwishoni, sio yani kuanzia katikati ya mwaka 2017 kushuka sikupata show. Kwa hiyo show zilikuwa zinakuja kuanzia hapo na zilikuwa zinakuja tangu nyuma, ila tukutaka kufanya show mimi na uongozi wangu. Kwa hiyo mengi naweza nikasema uongozi unaweza kuongea katika hilo. Lakini kiongelea upande wa watu kwamba wa mapromota kuhusiana na show saizi imekuwa ni kweli, imekuwa ni ngumu sasa hivi. Kwa sababu malalamiko pia na mimi nakutana nayo. Baadhi ya wasanii mtu anakuambia ukiangalia show zimekuwa hakuna, mwingine anakuambia show saizi hakuna, mwingine show, kwa sababu show pia kuna show zingine unaweza kujiandalia msanii kama msanii, mnaandaa show zenu mnapiga, lakini kuna show zingine za kuitwa, sawa, mtaitwa mtapiga. Kwa hiyo sana tusitegemee show za kuitwa pia, kwa sababu kuna mtu mwingine anategemea hela ya kwenye show ndio akulipe. Wasanii wengi wanakutana na hizo. Mimi hata kabla sijaanza kupiga show nilikuwa nakutana nazo tu, mtu anakuambia bana kuna msanii tunataka tupige ile kwamba tutakutangulizia kiasi kadhaa, baada ya show ndio tutakupa. Kwa hiyo promoter mwenyewe anategemea hela kutoka kwenye show ndio akulipe tena. Kwa hiyo show endapo ikizingua lazima mtakutana mnaingia tena kutokuelewana. Kwa hiyo wasanii tu wajiandalie show zao. Kifupi tujiandalie show zetu wenyewe saa zingine, na tutegemee show za tusitegemee pia show tu. Saa hizi naona vizuri wanarudisha na issue ya album. Kwa hiyo issue ya album ikikaa vizuri pia itakuwa ni vizuri kwenye kuweza kuendeleza wasanii wetu pia.
Lakini wewe unafikiria malalamiko yalikuwa yanatokana na nini? Ni kwamba hali ya nchi labda ya kiuchumi ndio ilisababisha, au kama si hali ya kinchi ni kwamba labda nyimbo zenu zimekuwa hazina testi mpya kwa watu, kwamba kiasi kwamba mtu aandae show au promoter ilimshawishi hadi aandae show sehemu ili aweze kupeleka, au ni nini ambacho kimechangia yani watu kulalamika sana kuhusiana na kupungua kwa show?
Lakini kwa upande wangu mimi naweza nisema ni siwezi kuliongelea sana kihivyo kwa sababu mimi ndio imekuwa wakati wangu, yani ndio niko mwanzoni, yani kwa mimi niko mwanzoni. Kwa hiyo hata ninachokipata naona kabisa kwamba kwa mimi kinaonyesha kina neema, yani naonyesha kwamba kuna baraka nzuri mbele kwa sababu ndio naanza alafu napata show. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana wengine, labda yawezekana sijui labda matatizo yao, labda sijui kuna kipi ambacho kinawafanya wakose show. Lakini mimi napata show. Kwa hiyo naweza nikasema najiongelea mimi, nijiongelee mimi sana kwa sababu naona upande wangu, mimi naona mambo yote yako sawa.
Anyway, nataka sasa labda kwanza uniambie management yako. Umesema una management. Management yako ime compare yani na watu ina watu aina ngapi? Yani kwa maana kwamba kama una management, kwa maana una hiyo unasimamiwa kwamba kuna mkurugenzi, kuna manager, kuna yani imetawanyika kiasi gani management yako? Unaweza ukanitajia safu ya management yako ilivyokaa?
Siwezi kuizungumzia sana management kwa ujumla, mimi naweza nikamweka tu kwamba Kid Boy ndiyo mhusika mkuu. Kid Boy. Kwa hiyo unapomwongelea Kid Boy naiongelea Tetemesha kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nipo chini ya Tetemesha. Kwa hiyo Tetemesha inaongozwa na Kid Boy na Kid Boy ana timu yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba namuongelea sana Kid Boy ambaye ndio manager wangu, ndio kila kitu. Kwa hiyo yeye anashirikisha timu yake ambayo yupo nayo. Kwa hiyo mimi niko chini ya Kid Boy ambayo naweza kusema nipo chini ya Tetemesha iliyo chini ya Kid Boy. Yeah.
Kwa hiyo yani hapo hapo kwenye management nataka kujua kwamba kwa hiyo anapokuwa labda let's say ana kitu anaenda kutengeneza. Yani tuongelee labda anaenda studio. Kwamba anakuwa na wasimamizi ambao wanakuwa wamepangiwa kwamba bwana, kwa programu hii leo unaenda studio labda muda fulani, unakuwa na mtu ambaye anakuwa anakuandaa kwa kila kitu, saikolojia na nini, ili uweze kwenda studio labda kufanya kitu mara moja na kikamalizika on time. Au kuna nyinyi management yenu ikoje, yani leo imekakaaje yani kwa ujumla?
Mimi nina mtu wangu wa karibu, mtu wangu wa karibu ninaye ambaye anakuwa naweza nikasema kwa ni msaidizi wangu na kuwa naye endapo ninapoenda popote, anaitwa Tido. Kwa hiyo muda sehemu yote ndio mtu wa kunikumbusha muda, kunikumbusha baadhi ya vitu ambavyo nakuta labda nimevisahau au kuna kitu ambacho natakiwa tukifanye, anasimamia mipango yote ambayo ndio mtu wangu wa karibu. Ila management ndio inakuwa ndio iliyemweka huyo mtu kwamba mtu huyu tunamwamini, anaweza kaenda na sehemu fulani akafanya vitu vya karibu. Kwa hiyo naweza nikasema mambo yangu yote huwa na mara nyingi nipo mimi na mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo management inakuwa imeshafuatilia mlolongo mzima wa kila kitu kujua kama mipango yote iko sawa. Kwa hiyo ndio inanipa go ahead kwamba inabidi ukafanye kitu fulani leo, kuna kitu fulani kesho, kuna issue hii, au mwezi ujao kuna issue hii na hii, kwa hiyo jiandae kwa ajili ya hiki kitu. Kwa hiyo uongozi unasimamia kila kitu.
Anyway, Nyimbo zako tangu umeanza kufanya na yani kwa maana kwamba kufanya hii produce na hadi kufanya video umekuwa ukifanya hapa hapa ndani. Lakini wasanii wengi sana hadi ukiangalia huko nyuma kwa miaka hiyo, mwaka uliopita, sio kwa mwaka mwingine, mwaka uliopita na miaka mitatu mingine nyuma huko kumekuwa na mfumuko mkubwa sana watu kufanya ngoma zao nje kwa maana video na vitu vingine. Lakini hivyo hivyo wanatafuta pia collab za nje ili ziweze kuwa boost zaidi kwenda kimataifa. Labda kwa COYO hili hadi sasa hivi labda yeye mipango yake ni nini?
Hilo naweza nikasema kwamba lipo na linazingatiwa na uongozi wangu. Na kitu kingine, mfano mzuri, mimi ukiangalia video zangu nyingi nimeshoot hapa hapa Tanzania. Na kitu cha kwanza naweza nikasema hata ukiangalia video zangu kiasi kwamba hata ningeenda mfano video kama NYAKANYAKA, hata ningeenda nchi gani, tungepata kile kile tulichokuwa tunakitafuta, kwa sababu zile location za kutengeneza tulipofanya tumetengeneza kiasi kwamba palikuwa ndani kama hapa na tumetengeneza. Kwa hiyo hata ningeenda kwamba lile jengo lingekuwa nchi nyingine nikasema nimeshoot nchi fulani, lakini tungepata kile kile. Kwa hiyo ndicho tumekilenga. Kwa hiyo tunaangalia pia na video inahitaji nini, tutasikiliza mawazo ya director, mimi mwenyewe na management yangu tutashauriana tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo tutafanya kitu kulingana na audio inachokihitaji. Kwa hiyo tutakifanya vile. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwenda sijui wapi kufanya wapi, hayo mambo hayo ni matarajio ya baadaye, tunaweza tukafanya pia, kwa sababu kulingana na kitu tunachokifanya. Na kuhusiana na collab, huu ni mwaka wa collab, kwa hiyo tutegemea tu collab zinakuja.
Anyway, nataka kujua kitu kingine. Ushawahi kufanya show nje ya nchi?
Nje ya nchi sijawahi kufanya show.
Je, kufanya.
Ndio.
Malengo yenu labda kufanya show za nje ya nchi, kwa sababu nauliza hili swali kwa sababu watu wengi wanasema kwamba msanii unapotoka nchini kwako kwenda kufanya nchi nyingine, malipo kidogo yanakuwa ni mazuri tofauti na ya ndani. Labda hili swala nyinyi mmejipanga vipi hadi sasa hivi?
Kuna show za kuitwa, kuna show za kujiandalia. Mimi nimeanza show juzi, nimetoka kuliongea, nimeanza ni sina muda mrefu tangu nimeanza kupiga shows. Kwa hiyo naweza nikasema hizi show nilizozipata ambazo ni za nyumbani. Kitu cha kwanza hata mziki wangu tu nilisema kwanza nahitaji kuwathibitishia mashabiki wangu hasa wa nyumbani. Kanda ya Ziwa iliniamini, leo hii Tanzania inaniamini. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua, kila kitu kinaenda kwa hatua. Kwa hiyo kama nimepata bahati ya kufanya show za nyumbani kanda ya Ziwa, nimekuja kupiga leo hii show za kitaifa. Kwa hiyo nitaanza kupiga za kimataifa soon. Kama naamini mwaka huu itakuwa ni hivyo.
Okay, hadi sasa hivi tangu umefanya hizi siku chache ulizoanza kwenye muziki, ni kitu kipi ambacho kinakuudhi? Yaani ukiona kwamba yani kuna kitu kinafanywa either unakifanya wewe mwenyewe au management inakuwa inakifanya kimakosa au unakiona kwa wasanii wenzio ambacho wewe hutaki kabisa kuja, yani kitokee siku moja umefanya kitu kama hicho.
Kitu cha kwanza ambacho huwa sikipendi mimi, huwa sipendi nachokiona watu wanatengeneza kiki. Kiki, mtu anataka kuachia ngoma afu anatafuta kitu fulani ili kwamba akiachia ngoma ndio watu waisikilize. Huwa sipendi kwa sababu inatulemaza pia. Leo hii mtu anakuwa anafanya vile alafu yaani inamaanisha unakuwa huna uhakika na unachoenda kukitoa, kwa sababu kama unatoa ngoma kama ni nzuri huwa ina kiki yenyewe.
Ni kipi labda ambacho wewe unaweza ukaniambia kwamba kinachokufurahisha hadi sasa hivi tangu umeingia kwenye game na kwa wengine ambacho kumekuwa ukiangalia kwa wasanii wengine wa hapa ndani ambacho unaona kwamba hiki kitu kweli mimi mwenyewe nahitaji kukifikia?
Kitu cha kwanza mimi nilitamani siku moja niheshimike pia kwa wasanii wengine. Yaani niheshimike kwa mashabiki mpaka kwa wasanii. Mimi nilipata bahati hiyo na nimeipata bahati hiyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho kilinifanya nifurahi kwamba siku moja nitakutana na mtu fulani, au siku moja hata nisipokutana naye, yeye mwenyewe atafika hatua ataongea. Nimeona wasanii wengi tu wanaongea, mwanangu COYO mkali sana yule jamaa. Mimi nimeanza kumkubali kuanzia kwenye ngoma yake ya kwanza siku naisikia. Alafu nimepata support pia kwa watu wa kiasi kwamba mtu anaikubali ngoma lakini anijui. Yaani hajawahi kuniona. Na kitu cha kwanza ngoma yangu ya kwanza kuitoa ilikuwa haina video. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mtu kunijua. Kwa hiyo mtu alikuwa anasupport kitu ambacho hamjui mwenye nacho. Kwa hiyo mpaka una siku unakutana naye hivi anakuambia, kumbe ndio wewe mwanangu, uwe mkali sana. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho huwa nafurahi sana. Nikifikiria hilo huwa nafurahi sana.
Lakini hivi COYO, jina kamili ni jina lako kamili ni nani?
Mimi Msukuma OG, yaani Msukuma yule Msukuma wa Mwanza vijijini. Halafu nikatoka vijijini nikaingia town. Kwa hiyo naweza nikasema mimi naitwa Makoye, Makoye Fortunatus Burugu. Kwa hiyo ni Msukuma OG.
Kweli huyo anaitwa Makoye, ndio ikazaa COYO.
Yeah.
Hatuna la ziada mtazamaji wa Global TV. Nafikiri vipindi na ishu kama hizi za wasanii zitaendelea kukujia mara kwa mara. Hadi hapo tunasema hatuna la zaidi, tukutane siku nyingine tena tunapokuwa na msanii mwingine kama COYO. Asante sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Mimi ni Dr. Shika. Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili limeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.